Bernard Morrison, nyota wa zamani wa Orlando Pirates, Young Africans Sports Club na Simba Sports Club, ambaye hivi sasa yuko pale Morocco katika klabu ya FAR Rabat chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, ambaye pia aliwahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans akihudumu hapo kwa misimu miwili, lakini hivi sasa yuko katika hali ya majeruhi akiuguza majeruhi yake na yupo katika viunga hivi vya Dar es Salaam Tanzania akipata matibabu ya majeraha ambayo aliyapata katika moja kati ya michezo ya ligi kuu pale nchini Morocco na kuumia vibaya, akapewa mapumziko ya takriban wiki 3 ili kuweza kujitazamia vizuri na kwenda kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia klabu yake ya FAR Rabat. La of course, Bernard Morrison atakumbukwa akiwa anakipiga Young Africans, kwani mmoja kati ya nyota walikuwa ni wa kutegemewa na mchezaji hatari ambaye Young Africans iliwapata katika nyakati ngumu ambazo walikuwa wanapitia za uhaba ama ukosekanaji wa wachezaji wazuri. Walikuja kubahatika kumpata mchezaji Bernard Morrison ambaye pia alisaidia Young Africans katika nyakati ambazo alikuwa vizuri, lakini mara baada ya kuizoea Tanzania, mara baada ya kulizoea soka la Afrika na kupata marafiki wengi nje ya Young Africans, hali ya kitabia ikaanza kubadilika kwa upande wa mchezaji huyu, hali ikaanza kubadilika kweli kweli, kiburi, lakini pia majivuno na dharau zikaanza kumwandama na mwisho wa siku akafika mbali sana kuomba kuvunja mkataba wake na Young Africans, na hapo ndipo ambapo sakata lilikuwa ni kubwa, sakata lilikuwa ni la kawaida, ni kesi ambayo pia iliamuliwa na CAF wenyewe. Walikaa chini kujadili, kuangalia mikataba ya pande zote mbili, mikataba nane na haki kati ya Young Africans na mchezaji, na mwisho wa siku akabuka kuwa mshindi wa bato hiyo ambayo ilishindikana kuamuliwa hapa katika viunga vya TFF Karume jijini Dar es Salaam. Na this time around tunazungumza pia akiwa ni mchezaji ambaye katika kila mechi ambazo Young Africans amekuwa akizicheza, yeye yupo katika jukwaa akitazama timu yake ya zamani ikilisakata kabumbu, lakini pia mechi za Simba Sports Club amekuwa ni mzito wa kuhudhuria. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba Young Africans ndio nyumbani ambako Bernard Morrison alitokea. Young Africans ndio nyumbani ambako Bernard Morrison alitokea, na hapana shaka ni kutokana na mapokezi na malezi mazuri ambayo aliyapata hapo na ustaarabu wa wana Yanga ndio ambao katika maisha yake imekuwa kama ni wazazi, imekuwa kama ni marafiki, imekuwa kama ni baba, imekuwa kama ni mama. Young Africans kwake ni zaidi ya club. Young Africans kwake ni maisha kiujumla. Anayezungumza mara nyingi Young Africans katika positive attitude, akielezea ni klabu ambayo imemtoa kimaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anaiheshimu kama ni klabu ambayo anaichukulia kama ni second home. Tanzania pia ni nyumbani kwake, ni nchi yake ya pili na anaipenda Tanzania na alishawahi kudiriki.